Best station on the net. This is 99.9 FM, your community radio station. Local radio by local people, 24/7.
Alright, msikilizaji, imetimu mida ya saa 5 dakika ni 32 ndani ya MM Radio 99.9 FM, ukiwa nami kijana mwepesi ndani ya studio na mwenzangu nani pale?
Michelle, msikuwe mmenisahau. I was just here a few minutes.
Hawawezi sahau. Like jina borage mimi nilishika, hawezi sahau. Na mtu kama mimi kukusahau mtu inakuwa ngumu. Sana sana warembo.
Oh, ladies in the house.
Warembo. Warembo siwezi wasahau, lakini majamaa naweza sahau.
Oh.
Sasa okay, a minute.
The best station on the net. This is 99.9 FM, your community radio station. Local radio by local people, 24/7. The best station on the net. This is 99.9 FM, your community radio station. Local radio by local people, 24/7.
Okay, ilikuwa itilafu ya kimitambo, samahani sana msikilizaji, na tulikuwa katika mazungumzo fulani tukitaka kujua dada yetu hapa anafanya kazi gani, akatuambia kwamba yeye ana deal na madem, lakini jamaa akitaka kudeal na yeye itabidi huyo jamaa ajitambulishe vizuri. Je, ni jamaa ama ni jamaa nusu? Ni jamaa ama ni jamaa nusu? Anyway, Michelle, ukatuambia kwamba ukiwa mwanafunzi the same time you are
A nail technician.
bas hapo sasa. So katika hii kazi yako ni changamoto gani labda zinakukumba katika hii kufanya kazi yako, katika hii kazi yako?
Number one, kuna competition. Utapata kuna pia some other comrades kama tu mimi, pia wao wako na wanataka au clients wa deal na nails zao, and plus pia kuna hii kazi ya kushuka nywele and what have you. So na find competition is such a challenge, a very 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 huge challenge kwa hii business ukiwa hapa campus. Another thing ni time ya advert. Kwanza ukienda door to door utapata watu wengine hawataki, okay, the welcome ya watu wengine is very poor, so you feel demotivated and like sasa mbona nimeknock your room, una feel tu umeenda chini.
Hey, hata wanaweza kufukuza, unapata watu wanafanya kazi zao.
Plus wanakuongelesha tu vibaya, nani wana knock, like wanasikia tu wako disturbed. Ogopa comrades.
Wow, hadi ushapoteza mood za kuingia kuongelesha. Hey. Enyewe. Okay, na katika biashara malipo yako aje, unafanya kazi aje? Like katika kusuka unapatanga kuna style tofauti tofauti, kuna like hizo hizo na kwenye kucha pia kuna watu wanasema kwamba mi kidole moja nafanya na hii pesa, ama mi sifanyi mkono mmoja, sifanyi kidole moja nafanya mkono yote.
For sure huwezi fanyia mtu kidole moja. Hata wewe sasa utakaje na kidole moja iko painted ingine haina?
But nasikia wakisema kuna watu husema
Kina nani?
na mi nimeuliza tu nikasikia mtu akisema kidole moja nafanya na hii pesa.
Okay, hiyo ni part ya art.
Aha.
So like maybe nimekufanyia gel on stick-ons.
Aha. Mhm.
So art yake inakuwa maybe 50 bob per nail.
Mhm.
But mine is different because kana paka gel na stick-on it's 500 shillings art included.
Mhm. Mhm.
Na kani plain gel it's just 300 shillings.
Mhm. Mhm.
Tunasikiza malalamishi ya comrade. Sasa hatuwezi kugonga sana.
Mhm. Oh.
Na kuconsider hiyo part.
So nikikwambia nifanyie kidole moja X. Hamna.
Sasa nakufanyaje kidole moja peke yake?
Eh.
Okay, maybe tuseme ulikuwa na a certain nails, then moja ikatoka.
Mhm. Mhm. Haya inaweza kuwa
So like na kureplace, nikikureplace sasa sio tunaongea tuna wewe.
pesa. Okay.
Okay, hapo nimejibika mimi kama mimi sasa. Na what about kusuka, una charge aje?
Kusuka ina depend na the hairstyle ya certain client. Unapata mtu anashukwa maybe na nywele yake, ita depend hata ni style gani anashukwa. So we negotiate the price and then unanilipa according to that hairstyle. So hiyo siwezi disclose, not unless you see me in person.
So huwezi niambia hii style ni hii pesa, hii ni hii pesa?
Ukinisuggestia certain style, ndo nitakwambia what amount it is. Nitakwambia the certain amount yenye utalipa.
Okay. Na okay, so tuseme kwa mfano mtu anataka kujua kama hii biashara inafanya. Kuna mtu tu, wajua wasikilizaji ni wengi. Kuna msikilizaji anataka aanzishe biashara kama yako, kuna msikilizaji mwingine naye anataka umhudumie, of which huyo ushamjibu mjibu, lakini baadaye pia utakuja kutupea nambari za simu ama ile njia ambayo tutaweza kukuaccess nayo. Vile vile nataka ujibu mtu ambaye anataka kuanzisha biashara kama hiyo. Je, inalipa ama tu like ni kung'ang'ana ile kabla ilipe utakuwa umetoa jasho?
Inalipa. Inalipa. Inalipa, to be honest.
Vizuri.
Na inalipa vizuri, especially ukiwa na
Wow. Ndio hiyo.
consistency.
Ndio hiyo.
Na usikuwe na procrastination, inalipa smart. Plus ujitume.
Naam.
Unafanya tu kazi hapa na pale, unaiadvertise. Don't give up. Ukikosa client leo, haimaanishi ati kesho utapata. Unajipea tu morale and then utapata inalipa, iko supu sana.
Naam. Okay, na unapatikana kivipi, wapi? Ni mobile ama kuna ile ka ni ume stage kazi yako?
Kuna specific station. Unakuja tu via I'm a mobile technician. So ni mimi uki reach out na kuja where you are located, but ikuwe within Rongai na within Nairobi.
Rongai, Nairobi.
Nitakuja.
Rongai, Nairobi. Of which hata wasikilizaji wetu hapa wanafika hapo. Kwa hivyo biashara yetu yako inafanana, ishafanana radio yetu hapa.
Inafanana na frequency ya hii radio yetu hapa.
Ndio hiyo. Frequency yetu ni Nairobi, Kajiado. So wasikilizaji wako washafikiwa.
Yeah. Pia wao hapa tu. Niko tu readily available.
Customers wako. Kwa hivyo mtu unaweza mtembelea ama anakuja.
Either way it can work.
Hatutakupata aje?
Nambari ya simu, social media platform, WhatsApp number naweza disclose.
Okay. Unaweza tupea hiyo namba yako ka I think sahii msikilizaji ashaanza kujitayarisha kama ni kuchukua namba ku access hivyo hivyo. So unaweza tupea ile namba utuambie hii ni ya WhatsApp, hii ni ya hivi, ama mtanipata hivi hivi hivi, mtapiga nduru mniite. Hivi hivi.
Hata mkitaka kupiga drum nipate, pigeni, nitakuja.
Tunaweza kupata kwa drums.
So like phone number ni 0798 562792. Acha nirudie 0798 562792. Hiyo ni WhatsApp number na pia ni SMS number, contact number ni hiyo, ni the same.
Zote.
Pia ya malipo ni hiyo tu. Kila kitu.
Mpesa ni hiyo hiyo. Kuna mtu tu anasikiza tu anaweza tuma tu bure.
Hata ukitaka hata leo kusukuma bana, mi pia ni comrade. Unajua touch your toes
Wacha. Fanya hiyo kitu.
is another thing.
Asukume hiyo kitu.
Asukume tu hapo.
Kuna watu wanadhani kazi ni rahisi, wengine wanaona ni ngumu. Wewe unaweza ambia aje, like advice yako ni gani kwa watu? Kuna mtu anaweza dhani hii kazi tu ni kuamka kufanya hivi, ama hii kazi ni ngumu. Watu wako na tu idea tofauti. Kulingana na wewe unaona aje?
Hii kazi iko on both sides, ni ngumu na bado ni rahisi.
Naam.
Ni rahisi ukipata consistent clients na ukijituma.
Naam.
But ni ngumu anytime unakuwa na procrastination, unasema nitaanza kesho, kesho ndo nitaanza kuadvertise hii business, kesho kutwa ndo nitaanza hivyo. Sasa inakuwa ngumu, unaanza kufind out sasa nilinunua hizi vitu za kazi gani, zinisaidia aje na sianze hata hii business.
Hazikufaidi.
Like unajidemotivate. Unafaa unajimotivate, una make a plan, start up, like start at a high pace na utaishi kuona every now and then uko fiti ukistart at that pace. But sasa anytime unajidemotivate, unaangalia, unajicompare na other people, utaenda mahali. Just plan yourself and I think everything will be okay.
Exactly. Yeah. By the way, watu hawafanani.
Yeah.
Wajua kuna mtu mwenye anaweza Like kwa akili yake ameona kazi fulani ya mtu iko juu sana, so ako na ile mindset ya akiingia kwenye hii biashara immediately atakuwa ile stage yenye huyu dem ama huyu jamaa yuko. So like kuna watu wengi, hiyo statement yenye umesema that watu wasijilinganishe na watu wengine.
And plus, say for example, I have a friend, mamake ako na business ya, okay, yeye ni wholesaler.
Naam. Naam.
Then kuna a neighbor in that business alianza hiyo kazi ya wholesale 'cause aliona huyu mama ya huyu beshte yangu ana earn vizuri sana, like 100K per day, like more than hadi.
Hey. Yeah.
So like akianza anaanza kujiambia, haki mimi hii business hata yangu itakuwa inafanana na huyu mtu. But do you know what? Anakanga hapo tu anashangaa ni aje, but every business has a history behind it. So like kama wewe unajua history ya biashara yako venye imekuwa nini nini, na umeanza kujituma and then it's finally inakuwa brightened up.
Naam.
Usicompare, anza hata we create your own story for your business. Sasa ukianza hivyo ukijimotivate unakuwa tu sawa.
Exactly.
Yeah.
Kwa hivyo hayo ndio maneno ya the, sijui niseme the horse mouth ama niseme aje, juu ni mtu ambaye ame like ni the witness, ni the kila kitu, yani yeye ako hapo kwenye hiyo field, ako kwa hiyo kiatu. Kwa hivyo anatuambia chochote chenye kiko kwa hiyo kiatu, unaona? Like tunapata the real story kutoka kwake. Kwa hivyo msikilizaji, wale ambao wameamua tu like kuanzisha biashara kama hizi, watu wanatafuta mtu kama huyu, mtu kama Michelle, awatengeneze kucha, awatengeneze ni huu ni wakati wa Easter bana. Pasaka watu wang'are, Pasaka watu wang'are. Kwa hivyo kama unataka ung'are, ung'are ukiwa Rongai na Nairobi, namba ni ile. Hebu arudie tena, hebu arudilie tena.
0789. Oh my God, ni ngumu Kiswahili bana.
Kiswahili achia Watanzania.
Wacha tu nitumie lugha nimezoea hapa na pale. 0798 56 27 92. Social media platforms, Instagram Miss Rovel. Hapo tu ndo mnaweza nipata.
Wow.
TikTok. TikTok is just a junior account.
Ukajiita aje?
Nilianza tu juzi juzi. So I'm just a minor member hapo. Ni Michelle. Yeah, Michelle.
Naam.
Utapata tu emoji twa butterflies hapo. Oh, username ni @Bimishi.
I'm just a girl.
Yeah, I'm just a girl.
Ndio hiyo, lazima mkae tu kisichana sichana. Girls are always childish. Childish hata
But nakwambia kuna mademu wengine wanakaanga mawe.
Hao sasa, hao sijui tuwaita aje, but
sijui kama ni baby girls ama ni ni ngumu.
kuna watu wengine nao ukiita tu baby girl unaona tu unaita mtu wrong. Umeita mtu wrong bana.
Karibu muite mama so and so.
Wala. Hey. Anyway, msikilizaji, imeweza kutimu mida saa 5 dakika ni 45 ama saa 6 iko imesalia tu dakika 15 au robo saa ili iweze kutimia. Kwa hivyo msikilizaji, tukirudi tena tutakuwa tunatamatisha mahojiano yetu, na usibanduke hapo ulipo. Kwa sababu gani? Kipindi cha mwisho ndicho hukuwa muhimu zaidi kuliko mwanzo. Jioni ndio hukuwa like mzuri kabisa kuliko asubuhi. Kwa nini? Na okay, mimi nitaenda kinyume na hii msemo ya that siku njema huonekana asubuhi, kulingana na ile concept ambayo ninasema. Kwa sababu gani? Jioni ndio unagundua kile ambacho umefanya siku mzima, unakusanya idea zako, unazileta pamoja na ndio upate conclusion. Kwa nini? Ukikosa kufanya hivyo utakuwa tu siku yako ni kama tu imeenda wasted. Kwa sababu gani? Ukifanya biashara ni mfano tu, lazima usiku uangalie ulipata faida gani, losses gani, whatever, ndio uunganishe hizo vitu upate idea za lini, za kesho. Kwa hivyo msikilizaji, usibanduke hapo ulipo, tutakuwa tunarejea. Tufanye aje? Tukusanye ideas zote, na ndio sasa hapo Michelle atakuwa anatuambia kila kitu ambacho ni conclusion ya hii idea yake, na atakuwa anatuambia bado anaweza advise aje wale vijana wanataka kujitegemea hivi hivi, kuwapea mawaidha. Ni mawaidha, kumbuka ni mawaidha, si instructions eti fanya hivi, ni mawaidha tu, uchague lile ambalo limekufaa. Kwa hivyo msikilizaji, usibanduke hapo ulipo. Naitwa Kijana Mwepesi, kwa upande mwingine
ni Michelle.
Kwa hivyo msikilizaji, usibanduke hapo ulipo, stay tuned.
Country Hat Music.
MMU Radio.